Where you focus on your energy, on your strength, and how to solve your problem, forgetting there is this unseen energy that can always come for your rescue. Try one day to take your problems 100% and tell God, "I cannot do this without you. I give it to you." Try that. Try that. Mimi kuna kesi nimeandikiwa, hii kesi nimeandikiwa na Ochot. Kuna kesi nimeandikiwa juzi ati I am a fraud to the German government. Mnajua nini? This time niliambia Mungu nimechoka. Nimechoka, chukua hii mizigo unibebe. Wewe mwenyewe unanijua. You know me, you know what I'm capable of, you know what I have done to you, you know my capacity. So God, take this cup away from me. Carry it for me. Hivyo ndio nimeacha hiyo kesi. Because you know what? I have decided to give my trust and my weakness and my doubts and my everything to the Most High. I believe I am a very good person and I have tried to be kind to people and I have tried to please God in the way that He wants us.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kwa ati nimenyoa nywele hakuwa amenyoa. That thing was ilikuwa iko na nywele. Anyway, kuna watu wanapenda hivyo. But baadaye now what made it worse, I think in her ganja head mind, ganja mind, akaanza kusema ati oh, mi naendanga leza sijui nini. Ameshindilia, ameshindilia, ameshinda akiambiwa. Watu of course you know trolling kwa comment section, it's obvious. It's always there. Nikashangaa what is wrong with this lady. Na Malisafi hakumdrop. Malisafi akaendelea kumweka hapo. Nikajiuliza na now it goes with what ati umesema. Maybe for me ama other people tunaweza kuwa tunaona huyu dem ni hustler, ni strong, but she's not strong. Kidogo kidogo ameanza kusema ako na mimba ya Johnson. Kidogo kidogo mara anasema hana mimba. We
You know, Kunis, let me what I believe in, you see, small money is because that woman has small money, okay? Without character is null and void. And the reason why she broke this, she dates this broke man, she thinks watamwabudu. Unasikia? And then when it fails, she gets mad, okay? And alikuwa na Johnson, you could tell the attention, the way they were doing things on camera, all for attention. I mean, who does not kiss with their partner? Who does not do lovey-dovey and all that, right? But you see, hers was like a movie. It was giving her that validation, right? And then I think Jason alichoka, Johnson or whatever the name is, unaona? Johnson alichoka akawachilia. Right now, she doesn't have anybody. And you think, I think Omondi tolerated her for the money.
True.
Niki uratheka, kana nini uratheka?
Ni mtu ananiandikia na Kikuyu ananiambia nirudie venye nimesema about kapuspus. Aendelea, si wewe. Ehe.
Yeah, so all these things that this lady is doing, she's just doing them for attention. She's just doing all this thing for attention because, I mean, why would you, realistically speaking, you, someone like Kunis that unajijua, blah, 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 you are in your right senses. Why, for what reasons would you go to a live alafu uangushe suruali? Like, the only thing you have to show is your privacy, right? And what does that come with? Definitely, she's going to be trolled. And then we know that misery loves company. We love such things. So she knows exactly what will give her attention, what will have people talking. And maybe she's hunting for someone right now. Maybe she's hunting for someone. And she's a joyrider. I don't think she needs any serious relationship. Yeye anataka tu kuflirt, you know. And I think she sounds like a bit of a hi, Angelica. And I know she might not have bad intentions, guys. That's what I say, that sometimes, you know, people do things in public because they're probably running away from something or they want help, they want support. But you know, we don't do that here. We do not kind of look at the other side. Sindio? Oh, tunasema, oh, we love her. She's a strong woman. She did this, like, blah, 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 blah. But maybe Spirit needs support. You don't know how, where and how she gets her money, by the way. I don't know the last time, I don't know if she has a CV. I don't know how she earns those money. Unaona, maybe it's the trauma of earning those money. I don't know. So I feel sorry for her. And as it is, unajua when people see, especially we, men, I would say because she's kind of a man people. You know, the women just like being around men, and I think Spirit is one of those people. Okay, I think when people see her, when these men see her, they see money. They actually see an object, not a human being. Hawa wana tu Spirit pesa, Spirit pesa. 99% of men that wataingia kwa inbox yake ni wale wako na intentions, bad intentions. They want money from her because she's proven that she doesn't care. She'll give money. She has the money and all that. That's just me thinking. Anyway, I really feel sorry for her, but I don't think she really gives a damn. I don't think she cares, by the way.
I think she cares ati because there's a statement ali throw out there. Akasema ati ni promise hautani judge. She kept on repeating that statement. So she's, of course, she knows people are judging and already she's scared about it because if she didn't care, she will not be caring what people do or say or whatever opinion wako nazo. So I think she cares.
So maybe she's seeking for attention because if she knew people would care, but she still went ahead and akajitoa manguo. Maybe she wants, you know, she's, I don't know, but yeah, I would think that she did that. Zile za, I don't give a fuck. You guys can do and say what you want. But if you say she sounds like she cares, then she truly is probably running away from herself. No.
Yeah, she went ahead and said that yeye anapenda ngono cause Malisafi was really putting some sense into her. Hadi akamwambia ende kwa spa yake, after that akuja akiwa sober because anataka kuongea kama sister brother talk. And akasema yeye asijajiwe, yeye anapenda ngono na yeye hawezi kabila mwanaume. So basically cause aliulizwa mambo ya bwana and she said venye drama ya nani ilikuja ya Johnson, because there's a time she called the guy, not the husband, alisema hajaolewa. So I think she's maybe ni boyfriend anamlipia hizo visits and all that. Alafu na ukumbuke bado Malisafi alimtajia about video. Mi hiyo video nishaiona. Kuna video iko huku nje ya Spirit na somehow ni kama ni kama kujiuza. Hiyo of course haikuwa, alikuwa inafanywa kwa screen, haikuwa ati ni mtu anafanya akiwa peke yake. So it's out there. Maybe mshaiona ama mjaona. So akasema yeye hajaolewa na akasema hii drama yake na Johnson ni kama ilimletea shida na huyu mzungu wake, cause alisema already ishamletea shida. So anyway, sijui da, chukua mic.
Sijui mnanisikia ama niko kwa kelele? Nasikia?
Eh, tunakusikia.
Mi nilikuwa nataka kuongezea, unajua Spirit alikuwa alipenda Kolo kabisa kabisa, kimapenzi, lakini alimess, yeye mwenyewe anajua alimess ile kuja kumwekea chai kwa Mali Safi mpaka akacommit, alitembea na King Master. Yeye aliexpect hiyo chai yote kikuja Kolo hata mind juu washafanya vitu mingi, Kolo ashajua kona do, alijua hata mind, ilikuwa tulikuja apige hiyo makelele yake, but sasa imemgeukia vibaya. That's why
Da, hebu fika mahali hakuna upepo. Aya, nimemute Sonke, hebu chukua mic uongee.
Sasa bahati mbaya ama bahati nzuri, hiyo kitu ilienda vibaya na Kolo. Kolo akakati ma feelings na kamkata. Hiyo rejection inaumiza Spirit sana. Anajaribu kutembea nao vijana akiexpect Kolo atarudi, still anakuta anazidi kuchoma. Huyu demu amekorogeka na amechanganyikiwa, akujua vitu za town vile zimeturn. That's how anafanya hizo vitu zote kwa sababu hiyo rejection, na anaona katika hiyo chai alifikiria nani huyu
Sonkei, please stay muted. Utafungua mic baadaye. Wacha amalize kozi zako kwa kelele. Endelea da.
Inamdamage day by day hizo vitu kwa anafanya Aliexpect hiyo vituko akifanya nani ataachwa, Liza ataachwa. Amerealize sasa ndo
Niko na chai.
Aliexpect hiyo vituko akifanya nani ataachwa, Liza.
Sonkei, kwani umelewa? Shukisha mkundu chini. Da, endelea. Kupendwa raha, endelea.
Wacha amalize, wacha amalize. Nafanya kitu hapa.
Aya, sawa. Anyway, Sonkei tafadhali enda kwanza, ukimaliza safari zako ukiwa mahali kama unataka kutoa opinion ukuje ungojea mali mtu amalize kuongea ndio ufungue. Ako kwa club na amepanda hapa kufanya nini? Yes, mami. Hey, nakwambia usi anataka chukua. What do you want?
Wewe unajua Songea, Sonkei ni watu wa, Sonkei ni wale watu walianza kuja club wakiwa majuu, so lazima wakuje kwa clinic watu onyeshe wako kwa club, si kupenda kwake.
Unataka Sonkei? Pia yeye amekuwa Sonkei. Eh? Ah, huyu naye anataka kuwa Sonkei kunisumbua. Unataka kunisumbua sasa nikomboka. Eh, chukua uende. Enda. Piga alo. Haya, sasa anyway, tutangojea Kupendwa Raha atarudi atupe hiyo opinion. But all in all, I think this girl, she's worried about people, of course, wakipeana opinion, but she wants to, anataka kuoneshana ako strong, but she's not strong. Apparently we've been thinking like she's all about hustling, getting her money. Hatujali ile business mtu anafanya. Watu wanapiga mboka huku nje, wengine wanajiuza, wengine wanafanya kazi, wengine wana ushirikina. Yaani mtu afanye mboka yake, whatever brings food on your table. But the limit penye msichana amefika, I don't think she's okay. Mi hapo kwa kuvuruta trouser chini niliona na sikuwekelewa. Anyway, haya sasa kuna kachai nimefuadiwa hapa, wacheni tusikize. Tukipata zingine maoni zingine mnataka kutoa mtaniambia, but wacheni niwapeleke kwa hii nini.
Yeah, nani anataka Malkia anasema kiasi ayo pata ya kusoba woi.
Aya, Malkia panda. Oh, Songea okay, Songea panda. Aya, Malkia panda pia.
So, unajua Sonkei alitoka Umasaini akakuja kuona clubs Amerika.
Yes. Songea, okay. Songea panda.
Bagi ya nini?
Ya, ngoja ngoja, nani nakuja na nani nakuja na zangu zangu.
Bagi ya nini? Kwa sababu hawajui bagi.
Hatutasikiza watu wamekuja kwenda kwa club majuu, ashuke akwende huko. Ai, club people should have fun.
Aende tena.
Ukuje kwa club tufungulie, pigie kelele.
Ngoja, ngoja. Ya, ngoja, mwanisikia nani kuni? I love you so much, nakupenda kuni, you my friend. Nani nani anti Kim.
Love you too, baby.
Anti Kim nitoe bloki, niliblokiwa na nani moderator wako alinipiga bloki, anti Kim ni block, nitoe bloki.
Nimeambiwa nivae hivyo.
Hiyo ndo nakwambia kwanza, alafu nataka kumcharaza nani? Manake kule napigwa bloki. Ndako kuja mcharazi hapa kwako dakika moja, nipatie dakika 5 tu nani kunilisha.
Unataka umetolewa na Ati. Ati amekutoa. Amesema amekutoa.
E, mwambie anti, anti Kim anitoe bloki, anti mwambie anitoe bloki.
Amekutoa, amesema nimekutoa.
Nataka kumcharaza ule mbwa koko taxi collector kuma ye. Akule aniletea nini eti nakwenda huko nikapigwa mute.
Nani?
Apigwa mute. Ye mwenyewe koleta kila mahali akienda koleta na lolote anapiga.
Nani?
Ah, sijui pia wewe ni swaiba, sijui mlimfukuza huku ndo akakimbilia huko, mi sijui.
Wewe usiniletee maneno. Ati sasa ndio umekuja kwambia ati aku unblock alafu.
Ana anti best yangu niliblokiwa na nani si anti, ni nani moderator wake ndo anibloki, si anti anibloki mimi kwa lipi huo uogopi?
Oh, ati kuna mwingine jamani, si mko na maneno.
Niliblokiwa na moderator wake, ndo moderator ndo anibloki. Anti is my na, we anti ni manage, anti is my president.
Lakini sasa mambo ya okay,
Mi popote nikimwona anti nasema anti is the president.
ni Dennis wametoka kufight. Umetoka kufight na Dennis July.
Ah, huyo huyo tax collector huyo mbwa mmoja huyo mshenzi.
Utatukania Dennis hapa tafadhali. I respect you.
Lakini si yeye, mwache yeye sasa, naja huko mwingine shangazi Maria.
Shangazi Maria ni nani? Maria, mi sikuelewi, ongea vizuri. Maria mgani?
Yeye anaanzaje mimi kuniambia mimi sijui eti nikufanyia fanyaje? Yeye mwenyewe mambo yake ameyasahau. Ama sasa hivi ni mwanike.
Hebu tuanikie ndio tujue unaongelelea nani.
Huyo bikizee aliye hapo.
Akanianika mimi eti sijui eti nimtoe mwenyewe shingo ana.
Moto.
Mbwa yeye.
Unasema moto?
Amoto chokora kawaida. Sasa moto ananiambia kuhusu nini mwenyewe choka mbaya.
Ah, Malkia, can you mention the name you are addressing? Acha kutupeleka chwara chwara, hatuna hiyo time ya kufikiria, tuko na mambo mingi za kukava.
Ani mute basi nifikirie.
Aya, sawa. Acha nikumute.
Ani.
Haya guys, wacheni niwapeleke kwako chai nimetumiwa hapa. Sasa nimeambiwa kunicheza hii recording. Haya, I respect you, I will play. Oh. Tusikize. Haya, imeandikwa, achani kwanza niwasomee caption. Imeandikwa hivi, ni Dolly ameipost. Paulina Paula analysis, she sends a message to Nyako. Meanwhile, Airbus joins in and tells Pau to end the live. Sasa hapa nasikiza nisikize nini? Sini
Can I just be a spoiler before whatever happened, right?
hey, ehe.
Now, what people, a lot of people do not understand is that people that love attention create their own attention. And at this point in time, anybody smart enough to follow patterns will know that someone like Airbus thrives in attention. Okay? And the same wavelength, Pau ni mtu anatafuta coins na sympathy na tupesa. So these people will go behind the scenes and create their little razzmatazz and come here and throw it at you people so you think there's something going on. Unaona? Meanwhile, sympathizers na fans that have empty debes in their head will think that is something real happening. So empathy comes with money on this app. Unajua hii app everything is about money. Watu watakuona huruma, umegombanishwa na kuonyesha vibaya. Nini nini nini. Nimekutumia pesa ya kasoda hapo vile aliongeleshwa blah blah blah. People will create their own problems so they are out there in the public domain, right? So maybe things to do with Pau and Airbus, I do not fucking pay attention because these are characters that everybody wants something from the other one. Airbus definitely wants attention from Pau. Pau want to make as much money as she can from this situation. Okay. So if you ask me, Mimi, all this is just clout because why can someone? How does a full-grown woman come and talks down on you as a child? Okay, and then you say, oh, it's okay. Ude miyango na kwa guys, make it make sense. And for someone who cannot control the emotions, we know how Pau is out there. She's someone that flares. She can barely contain her own emotions. You don't tell me this woman comes and down trashes her and then it should be fine. That watu wangu tulia, tulia, tulia. And then you guys want to buy that bullshit? Can't you see mnachezwa? Can't you see mnachezwa? It's all a mind game. But anyway, each to their own. Let everybody have their own fucking experience. But to me, that is all hullabaloo, content creation and clout chasing. And I mean, so mtaka kucheza chezeni hizo maujinga.
We. Haya, niambieni kwa comments, hii recording iko na nini? Ati ulikuwa
Recording haina chochote.
Hizo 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 si vitu tunakaa hapa kuni that we are listening to such rubbish.
Hiyo recording haina kitu.
Haina kitu.
Hizo ni vitu we don't have time to listen to. Give us better things, my darling. Ama niende nikachome kindukulu. Mimi I'll mute. I cannot stand that kind of, you know.
Kwa hivyo mmesema anatafuta clout yako.
Hapana, aticheza please.
Haya.
There's like if you guys, if you decide to cheza kuni niambie, mimi I'll excuse myself. I cannot stand that kind of rubbish.
No, no, no. Mimi ni venye nimetumiwa, nimeambiwa ati kunie hebu cheza hii recording.
Matakataka. Hizo zinataka watoto wa kindergarten bana.
That's what ya basi one.
Anybody using their brain should know.
Ah, ni choo.
Eh? Yes, that's what they want. They want to come so that we can talk about them.
Usijaribu kutuchezea hiyo kitu hapa. Hiyo makalongolongo ikachezee huko, mchezo ya baba na mama ya kalongolongo.
Matakataka. Yeah. Kunis, give us things that have a bit of depth, bana. Give us things that is worth whatever, not because zimepikiwa behind the scenes that anybody with common sense, anybody that went to any acting classes can see that these are two individuals trying to got attention for coins and for clout chasing. Bloody fucker.
Hiyo mchezo ya kalongolongo ya baba na mama hiyo ikachezwe huko karibu mbali na sisi. Hatuna time ya hiyo ujinga ya utoto namna hiyo ya watu wazima sisi.
Umesema ni mchezo wa kutafuta sympathizers wa M-Pesa.
Hizi ni mchezo za taoni, my friend. Hizi nakatu wameboeka tu wanaeka marecordings wakiosha mavyombo huko. Sisi si ai.
Haya, hey, mtanimaliza. Owada. Haya.
Wacha nitafute ingine. Aya, nitumieni ingine basi, ama mniletee ingine hapo kwa comment section.
Maybe utuambie hizi stories za nini, maybe you can break it down for us. Hizi ma cases mobs going on on this app, sijui huyu amepeleka huyu kotini, sijui nini nini, all these things. And also apparently I hear nani, some people had a back and forth, like Nyako had a back and forth with some people on this app, and yesterday it was back and forth and all that. And
Oh, yes, yours truly. Yeah, there was a back and forth and I had
Ngoja nakumwambia nani anti, rudi hapo kwenye koti, rudi huko, rudi kidogo kwenye koti huko hapo, rudi kidogo, alafu ukanyage mahali kidogo tu, ukikosea kidogo mimi nataka kugusa kidogo tu nduruse, alafu nkendi zangu kalale.
yes.
Kuni kuna kitu nataka kuongea tu kidogo tu, alafu nzime simu ndale, na sio shida zangu, yeah.
Buruza basi. Okay. Okay.
Anti nitoe block, mwambie anti anitoe block, alimpiga biga ale block, ametoa
Ashakutoa Malkia. Malkia, kunywa maji kidogo. Ashakutoa bloki.
akiamku huwa nampenda anti wewe, alafu alinipiga bloki bwana.
Haitwi anti, anaitwa Ati Badedongo.
Ndio hiyo Swahili twajuaje tu wenyewe tukusoma, mwambie kupendwa raha, wewe jua wenyewe si mambo yetu, tunamwita anti.
Hapa TikTok wachana mambo mapenzi. Hapa TikTok tukunywe chai, tucharazane, tuende tupende family zetu.
Nitoe block bibi, nitoe block. Nitoe.
Ulikuwa shule, ulikuwa unakuwa namba ngapi shule wewe? Kwa sababu hii block I took you off immediately you asked me to.
Ah, mi nipiga vyote vichana, mi nikula vichana, kila kitu vichana.
Aya, sawa basi. The moment you said it is the moment to a book. It's happened like 5 years back.
But you know you are auntie, you are my president.
Nani Kuni you have tea.
Yeah. Yeah, you are my president.
Like you've been having a drink, haven't you?
Yeah, ni mute basi nani. Kuni.
Haya, wacha ni kumute alafu si unmute. Sawa sweetheart. Haya. Haya, endelea ati, nilisikia hiyo live, apparently I don't know where it started from, but I heard that yours truly alikuwa anacheza recording ama ni the other way.
Najua mahali ilianzia, najua mahali ilianzia.
Niambie sasa, manake sijaelewa.
Ehe, huyo former president alikuwa kwa YTK akimsaidia kuanalyze, waka analyze Sherry Gabriel, ikafika mahali akaanza kutaja yours truly, akataja yours truly ati ni iko recording, hiyo recording iko walikuwa kwa Abundance, akataja yours truly kwamba sijui anamtafuta, sijui mwanamke anakaa sijui aje. Kuna the way alitaja yours truly hapo vinomanoma na yours truly mambo yake kusanya kusanya recording mwenyewe akicheza, alisikiza recording vile Sherry Gabriel anaanaliziwa, ghafla Vinvu akakuta kumbe pia alikuwa kwenye mix and them and gather them, ndio naye akaanza kuokota hivyo, ndio ilianza. Sasa kama ni kutafuta kiini, tafuta recording ya Abundance wakianalyze Cheryl Gabriel, hapo utasikia Nyako akiingiza yours truly na Read With Me katika hiyo analyzation, akisema vile Read With Me anajiogopa, alikuwa live akakaa masaa mengi hapo aone kumbe Read With Me ameweka kamera hapa, naye mwenyewe yuko huko haonekani, akachanganya Read With Me akaweka na yours truly. Tafuta hiyo recording iko.
Oh. Manake hiyo ya Read With Me hiyo nilisikia akiongea, I think alikuwa anazumiwa. Nilisikia hiyo part alafu nikaondokea. Sasa hapo pa yours truly hapo ndio nilimiss. Okay. Na so kuna venye pia yours truly akipigana hii vita anapigana kwake kutajwa ama anapigana pia yours, nani Read With Me kutajwa, manake Read With Me ni mtu wake
Alijipigania.
O alijipigania.
Eh.
Oh, thank you. Na niulize, si Nyako alisema analyzer sijui wananga kazi, kwa hivyo pia amegeuka amekuwa analyzer ama amekuwa opinion giver?
Ya amegeuka amekuwa analyzer. Alikuwa ana analyze.
Manake she has been trolling people speaking their minds, so apparently she has now a voice to speak her mind about story that zinaendelea kwa TikTok. Finally, at least amevuka boda. Haya, mtu anasema alipigania pia Read With Me. Anyway, turudi kwa hiyo ya koti. Mi ati nitasema hivi and everyone listening, story ya makoti back to back I think ni mboka, especially when it comes to Lady J. Of course Lady J has her She's a pro na anajua what buttons to press.
Hebu guys, hebu sharini hii kitu na Lady J order kuja tuongeleshe na Queen's English atu explain in details.
Kusema Wacha nimtumie ndio hata hiyo nini yake, by the way.
Because there's so many court cases going on. How many court cases she's got?
She's got so many cases right now. Nilisikia Malisafi na yeye amepelekwa kotini na nani, Mary Musyoka ametumaniwa barua ya lawyer, sijui ya
Yeah, but for real, to be just fair, you see, hiyo ya nani would make sense to me, ya Malisafi, because you know Malisafi has zero boundaries. You know, Kunis, you can come here and talk about something once and let it drop, right? But Malisafi will continuously dig into someone mpaka anapita boundaries, unaona? And Mary Musyoka is, you know, she's a businesswoman. If she feels her name was defamed, because mimi sijaisikia huyu dem hata akirespondia mtu ama akicharaza mtu, you see? So that is what happens. Some of these people, when you give them that leeway, they overstep. Unaona? Wana overstep boundaries because they think silence is constant, or they think you're stupid, right? And how do you deal with people like Malisafi? You take the law against them. Mama unamorganize machali pale shauri or whatever, unaenda kwenye makende yake. People are different. There are people like Mary Musyoka who are so decent, who will want to follow the law. Someone else will do it differently. Unaona? Because imagine constantly, eh? Constantly mtu anashinda akikutaja na mtu anafai kutaja in such ways. I mean, if you look at Malisafi, whatever, Malisafi should not be down talking this woman. This app has given people a lot of bravado, false bravado. Wakishikwa hapo na kuja hapa TikTok kupiga nduru, watu watoe nini, you know, watu watoe sijui mali wameshikwa. People need to learn. Imagine yule mimi, I swear to God, as this Mary lady, I've never had hata kitamba mtu hapa ama akiingilia biashara ya mtu. She minds her own fucking business. Yes, Malisafi is that tea, whatever, you can come and give tea and whatever, but you have to also know kuna kiwango malifai kuingililia. I don't know what she did to Mary Musyoka, but I can imagine how vulgar it must be for her to go to police station. So ya Malisafi naye hata mimi I support 1000%. Apelekwe kabisa so that it becomes a lesson. Hawa tunakuja hapa TikTok, they think they can just don't whatever because they are protected na mafans, you know. They deserve that. Hiyo naye mimi I would support her for real because not everybody atakuja tianze kujibiana nawe. She's a business lady, maybe she's busy. Let the law take it now. She has the money and the time.
Na Nyakwari pia alisema Mary Musyoka akimalizana na yeye pia anamuokota.
But Hey, yani Nyakwar siku hizi amekwambia hata naogopa kuita hiyo jina siku hizi juu we naogopa naweza shuka hivi Kenya.
Yeah.
Naweza kupata za shuka hivi Kenya the next thing nasikia te we hii kuja hapa wewe ndio naitwa ati hii inatoka kwa Nyakwara na kutafuta. Kuna siku ulisema ame overbleach sana eh? Mimi jina
Nyakwari alisema tu Mary Musyoka akimaliza naye anamuinua, kama atawekwa ndani, akitoka tu naye atakuwa kwa tayari ako na obi yake anamrudisha. Kwa hivyo mali safi, vaa gumboot, matope iko mbele hapa si hey. Hey.
We mimi jina mti, mi siko hapo kwa kutaja Nyakwara. Nyinyi ndio mnamtaja barua, mkiletewa mletewe peke yenu. Nyakwara unasikia mimi sikutaji na Pendoraha wewe kwanza uko mcoast, kwanza uko kwa nilikuona uko kwa barabara. Unajua siku hizi Google Map inapenda direction. Google Map italeta mpaka mali huko usikie tu wanakuja papo wanasema sisi tumekuja hapa na from Nyakwara ametutuma. Ala, sipo.
Wacha nikwambie ati mimi hata nikishikwa itakuwa nafuu kwangu, kwa sababu nitakuwa napata breakfast ya bure, lunch ya bure. Nimechoka kuhustle, sasa nimechoka kwa barabara. Wacha tu nikuwe mgeni wa serikali, at least watakuwa wana take care of my stomach.
Siku hizi majela za Kenya tunapewa breakfast.
Na chai ya maziwa na mkate, na hata kwangu sikunywagi maziwa na kunywaga rangi. Sasa mimi kwangu itakuwa benefit.
Eh, by the way utasaidika hapo sasa, utasaidika sana.
Eh, kuna watu wakishikwa itakuwa kilio kwao, lakini mtu kama mimi nitakuwa nimesaidika.
Okay, yeah. That, eh, eh, eh. Sasa sijui kama wanapeanaga watu nini space ya kufanya face routine kupaka nini, jameni, utakuja umechakakaa kutoka huko by dear.
Hapo ndio nitakuwa nimewaiwa hapo sasa, hapo kwa skin routine. Aya, ya umenikumbusha, acha nifunge mdomo. Aya, nilikuwa nimesahau.
Hamtanimaliza jamani. Ah, mniache. Mniache. Mmesema we, Mpendwa, hebu chunga.
Nyakwari, pole, nilikuwa nimesahau. Pole Nyakwari, sikutaji.
Hebu chunga msishikwe. Hatutaki mashida. Hatutaki uanikwe.
Pole pole Nyakwari.
Tutakutoa, ngoja nikwambie, tutakutoa kama watu kama kina Kupendwa Raha, kina tutamtoa Kupendwa Raha, tutamtoa hata akishikwa leo tutamtoa.
Hey.
Yeah, si ndo kusema na tutamtoa na sio shida zetu. Na nakwambia nini, kupendwa raha, ongea unavyotaka, usibabaishwe na mtu, mtu asikutishe, atakwambia kufanya nini kufanya nini.
Survival.
And lakini nani Auntie Kim ulikuwa ni block, nilikuwa nasikia vibaya.
You know, it's not part of you, but your bed at home in your house is part of you. Unaona? That is why you retire when you're tired, utaka kuchill. So it is in your house, in your space. Hoteli ni kipita njia, you're just there passing by. So that is not, you cannot compare.
Another question I want to throw out here, guys. Let me ask you. It's between me and you. Nawauliza swali. Umehama, mtu amenunua kitanda, hii nyumba hatajakaa 3 years ama 2 years, amekaa 1 year maybe. Ni wapi mshasikia mtu ananunua kitanda mpya alafu anataka kuiuza? Ni nini hiyo anataka? Guys, come on, mko na manyumba. Ni wapi ushasikia mtu ako na kitanda mpya anataka kuiuza ati anunue ingine? Use your congosity. Use your congosity. Mnajua vizuri hata kama ni wewe unahama, unahamanga na kitanda yako yenye hata kitanda bado ni mpya, unahama nayo. Huyu ni mtu mgani ati akihama house to house, house to house, house to house, anauza mpaka beddings? Mjipende, wacheni kukimbilia kacha kacha kacha. Hata wewe unauza, think twice. Unauza, mtu ashakuja kununua, ujui huyo mtu ni nini anataka kutoka kwako. But because you don't use your brain, afadhali uchukue hizo vitu peleke children's home, ama kama uko na all that money, peleka children's home, ama you give away kwa watu hata wakujui, random people who don't know who you are, or even give charity. Kuna watu wako hiyo estate unakaa, hakuna slum iko huko, watu hata wakujui. Ama afadhali uchukue uende kwa wale watu, kuna wale zile charity, hiyo ndio nimesema watu wa charity ama children's home. Yes. She ends up having new stuff and make profit and how wanabuy vitu old zake, lakini hii dunia watu si hey, hata si mambo na old, they are not old because ni vitu za one year, but there is a question mark, a big question mark. It doesn't make sense because hata we mwenyewe unahamanga, you don't do that. Hata mtu ako na pesa aje, they don't do that. Ni nyinyi muweke hizo question marks. Haya, udaku gani ingine ya mwisho ni wind up. Kuna anything mnataka? Hey, Malkia ameenda kufungua live, labda ameenda kuroroa huko. Wacha nione kama Doli amepost kitu. Ah, hizi drama za nani za Nyako, watu wauane tu huko. Niambieni kama kuna kitu amevaa, so sio new hiyo, hapana. Hiyo nyumba Samir have never stay. Bas, sasa hata umenikumbusha kitu. Kuna mtu aliniambia ati ama anauza kwa sababu Samir alikuanga ni kama a way to spite the baby daddy. Kuna mtu ameandika hapa hiyo nyumba, wacha nisome hiyo comment ndio sasa nishikanishe na Kenya hiyo. Hiyo nyumba Samir has never stepped, mrembo hana sold kila kitu. Oh, ni Wambo anajibu nani Beka. So meaning Kenya watu walikuwa wanafikiria that anauza vitu kwa sababu zimekuwa part of Samir. So Samir hajaifika hiyo nyumba, so it's not about Samir. We cannot say anauza kwa sababu ya Samir. Anyway, nileteni udaku ingine. Ati kitanda ya threesome. Can it be possible she's leaving the country? I don't know. DCIO mambo.
Mambo Kuni and Ati. Poa sana, mko aje?
Poa sana. Poa, na wewe?
Ah, mimi hata mi niko poa. Mimi hii story ya kuuza vitu, unajua sometimes when you are starting a new life inaitwa new beginnings. Maybe hizo vitu zenye uko nazo zimechanganyikana, mwambie sitaki hizo vitu, I want you wa. So I think the with new things with new boyfriend, it's possible.
Yeah, it's possible. Hata kuna mtu amesema Samir alisema yeye ndio alinunua hizo vitu, maybe that's why.
Okay. Anyway, DCIO ni vizuri umepanda. Nilikuona umehost story ya mtoto mdogo sijui na kijana mwingine hapo amebeba mtoto. What was the story about?
Atioria.
Niliona unajua una network. Ulikuwa umehost story ya kijana amebeba mtoto mdogo.
Oh, huyo
What happened?
Huyo kijana alikuwa anasema amezaa mtoto na ni mwanaume. Akasema yeye ni amezaliwa akiwa mwanaume lakini alipewa nini ya wanawake, so akapata.
DCIO tafuta network kwanza please. Hai. Kwani uko wapi hauna network?
I think alikuwa amesema kwa mashinani. Jana tulikuwa naye akasema kwa mashinani.
Oh, made a loss from selling hizi vitu wewe. So you think she made a loss? Oh, ni mtu anamuuliza. Anyway, wacha turuke kwingine. Owada. Wacha na TikTok wiki hii kama amepost kitu. Daku Trends at least tumeona vichai amepost ndio tumerely on. Haya, niliona chai ingine hapo, hiyo ni by the way. Cindy amekuja kwa kamera analia ati amechajiwa 4500 for kinyozi. Hosi chekesha. Apparently Cindy akapigia sijui I think ni huyo salonist. Salonist akamwambia si ulipigwa ulipakwa mpaka dai. Hey, hosi chekesha tena.
Kwani fans wake hawakumtumia hiyo pesa? Kwani alitumia pesa yake? Hakukuja fans wake wanaompenda wamtumie pesa?
Ati si ni mboka.
Si ndio? Of course ni mboka, kwani ni kesho?
Amekuja akisema ati amenyolewa kinyozi na nywele wangu sijui na 800, nikauliza chipa, nikienda 700, ati bili kikuja ni 4500, pesa yangu ya chama yote ya shopping. Sasa nashindwa, mbona hakuwa anaambia watu before ifikie kupiga ule mtu amwambie si ulipigwa dai nywele, anadhani dai ni shilingi 1, lakini mbona watu wanajeka kwa hii class ambayo hawawezi fikia?
Ai, si kuna nini? Si TikTok watakuja tu walie hivyo, mtu amwambie check your inbox, check your WhatsApp.
Lakini watu walishachanuka.
Watu wajachanuka we, bado kuna watu wanataka validation.
Eh.
Yeah, bado kuna watu wanaambia oh, guy, sawa, Cindy usilie, we angalia WhatsApp yako ama angalia inbox yako
Ama M-Pesa.
Ama M-Pesa.
Besa farifari.
Alafu unaona my psycho fans hapo comment section eh?
Eh.
Wakisema aki ubarikiwe, aki thank you, aki God, aki whatever.
Na saizi anaenda kurombosa na nani na
Na Mugunda anaitwa Mugunda ama
Miguna Midusa. Kwanza hiyo jina Midusa sinakaa kama ya manini Midusa, ule mama Midusa, ule mami water. Mnisamee.
Ati mami water. Na huyo Medusa kwani nacheka 24/7 jameni? Kwani that guy is always laughing, smiling like he's such a kind of smiling. He doesn't, yeah, every time nikimuona He's always laughing, always smiling, yani anacheka tu.
Yeah, he's always smiling.
Does he know something we don't know ama ni aje? Because ile yake sio normal.
Nashangaa, I swear.
Eh? Ama he's laughing at the rest of us. We might think he's laughing with us, kumbe anatuchekelea.
I swear he's always laughing and smiling. Hata akikanyagana anakwanga tu ako smiley smiley. Hey,
Na unasikia alipatikana kwa ile scandal ya pesa ya mwenda zake.
Bas, hiyo ndio chai kwanza nilikuwa nimesema nitakava. Wacha ni nani alikuwa anacheza akitranslate. Ilikuwa kwa Abundance. Niliona kwa nani? Sijui kama ni Doli alipost. By the way umenikumbusha. Hiyo kwanza nilipata penye nani anacheza hiyo Kijaluo.
Na unajua by the way ukiangalia story yake from Facebook, mimi najua story yake from Facebook ni ka conman, usimuone hivyo.
Kwa hivyo unamjua.
Ai, si hao ni watu wa Facebook yawa.
Oh my
Historia yake sio mzuri, kucheka cheka wa mama mkwekea full ataosha na hiyo smile yake. Chesa.
Ilikuwa kwa nani? Nitaipata haki Mungu wangu. Ilikuwa after huyu ameonyeshana wamefura kiromo. Guys, ilikuwa ama ilikuwa kwa Facebook.
Yeah, Beyonce is that ni wale watu that have been thriving and surviving off mashuga mummies and all that.
Oh my God, that ilikuwa Facebook. Ebu guys, ebu ati Oriana nipe 2 minutes.
Msimuone hivyo ati anacheka cheka. Ile by the time you leave here, wana mama wale watakuja kulia behind the scenes, mtakuja mjue. Hao ni wale wanakuwa smooth operators. Wamama mnapenda vijana huku nje. Wale sasa wako inbox, wale wanaoshwa.
Mtakuja kuyua muyui. But because you are enjoying it, Owada, go ahead. There's no such thing as a free lunch. Anaitwa huyo bwana ya Cinderella. Huyo Gunda Miduse, sijui Midosa. Yeah. He's like, there are people, if you see, like, they don't show you their character out here. So if people tell you some things about them, you're like, no, you're lying, you're making things up. Huyu hakai kufanya hivyo. So unajua hiyo notion, the picture ana paint hapa nje. By the time uta realize, kwanza mama wa majuu wada. Wamama wa majuu, wamama wa Amerika. But mnatafuta mapenzi, mapenzi is not cheap, it's expensive. Na unajua siku hizi hakuna mapenzi ya bure. Ukitaka mapenzi ya bure, get yourself a pet, get yourself a dog. It will give you real love. Comforted by God. Si unajua Amerika ndio kuna pesa ama ujui hawa? Wewe hata uoni TikTok kina Masponyo, kina Jill Scott ni wa Amerika. Ukiangalia, wewe ushaona Sponyo wa Europe kweli? Si unaona masponyo wote? Na by the way, ule wa nani, ule wa ati my boyfriend has degrees, degrees in conning for conning ama degrees ya fanya kazi. If you have degrees, why don't you make yourself useful? A young man sitting down kuja kudinyana kwa live. What are you telling me about?
Nakwambia natafuta, nataka kulogin kwa nini, kwa Facebook na account yangu, lakini hii simu ni kama iniingishi kwa hiyo account.
Nani na huyu wa nani ako wapi? Sponyo wa King Master ako wapi by the way?
We, ati alitemwa. Nilimpata akiambia Nyakwar na Jenny.
Sitaki kucheka.
Mama
King Master ni best yangu.
Juzi juzi, hata ni last week kama hii wiki imeisha, nilimpata akiambiwa ati
Kwani unaelewa Kijaluo wewe?
Nilikuwa kwa Nyakwar na Jenny wanaongea, walikuwa wanaongea Kiswahili. Nyakwar akamwambia, "Hey, King Master, mbona mama wako anakukanyaga huku kwa nani? Kuna dem walikuwa
Na vile Nyakwara alijipox huko nikajua huyu anataka kupeleka huyu mama kwa chupa.
Alafu akamwambia, ndio akaanza kufunguka, akaanza kuwhisper, akawaambia ati ile siku nilikuwa Jenny alikuwa kwa live yangu nikamweka big screen, hapo ndio drama ilianza. King Master sasa alizushiwa na mama wake kuweka Jenny big screen, na mama ni kama amemtema.
Na amemtema aje na alikuwa ni September mnunulie gari. Ama hiyo alikuwa amepanga. Unajua wanawake wanakupatia hope. Alafu times ikifika wanaleta tu shakara because all this while alikuwa anajua story ya King Master na Jenny, so why suddenly? Unajua the rich women they fake it till you make it. Unajua hapa TikTok kwa mama ni kujifanya wako ni rich na onge. So maybe alimpatia hope and hope and hope. Time ikifika jua alikuwa anasema, "You know, I had a surprise for you." Eh? I had a surprise for you. Na unajua ile birthday ni yeye alilipa na King Master hakumpatia hiyo nini? Credits.
We, watu kuwa nakuliwa, watu kuwa nakuliwa.
Yes, birthday ni yeye alikata for. Yes, I think analeta drama ndiye asinunue nini, asiende kununua inaitwaje zile gari zinaitwaje guys? Angenunuliwa ile CRV ama ni gani kila mtu ako nayo Kenya. Hizo gari karibu kila mtu ako nayo. Kwanza watu wanakuwa sponsored. Wote wana drive hizo magari CRX or whatever you call them. Huyo ni kama ameleta shida.
E, ameleta shida, sio mchezo.
Na King Master vile ana CX-5 manzi, hizo gari ziko na almost everybody. I mean they look good, yeah, but ni Kenya uniform. Ukiwa Kenya karibu kwanza pale nini? By the way, I remember the last time, kuna time nilikuwa pale hii rounda ya Uhuru Highway, walai bilai, I was counting them. Na ukiangalia either ni dem tu young, most likely madem wanakuwa na CX-5. I don't know, maybe I'm just biased. But King Master for real alikuwa anataka kuficha huyu mama. Juu initially, the assumption was she had a white mama. Hatukujua ni Mjaluo amebleach.
E, ni huyo Mjaka.
Hatukujua ni Carolite. Alikuwa na make it look like ako, we King Master yawa. Na, nini mbaya na King Master? King Master na vile onge hocho ni ja hocho. Si ange hoyo tu mama mnunulie gari yawa.
Lakini unajua King Master na kiburi yake, kitu inaponza King Master ni kiburi.
Wewe, stop right there. Ile siku akifululizwa karibu macho idungwe na huyo mama kwa live, King Master amenyenyekea ni kama mtoto ameshikwa na hand in the cookie jar. Eh? Mpaka anasema will start afresh. Hauko King Master kika sheeple, he look like a sheeple. Ile we. Ila same wakialuo. Eh? Ile aliyekuwa kikao, lakini TikTok ba jamani, mnajua kuku watu. If you really love someone, if you care for someone, why would you bring ati unakuja kwa nini kwa live? Si mfanye hizi vitu behind the scenes, guys. Most of the times people we call friends, Ati alijaribu kuembeleza hadi Nyakwar akamdandi ikakataa. Ule mama I think ni wale tu wa kuonja na kwenda, wa kuonda na kwenda, alishamalizana maybe washanyonga amesonga mbele juu. We ule mama pia ndiye alikuwa hapo, alikuwa kusema. Yani ule na wale wakuwa sponyo sponyo wanakuwa wamechill wamerelax, na ule naye alikuwa na DM watch proper.
We, huyo amemkanyaga proper.
Wacha nikwambie watu wanatafuta masponyo, wacha niwaambie mimi niko na idea kama mtu anaongea too much, una mtu kama mimi siwezi kwa sponyo because my mouth is running more than my pockets, eh? Na wanakuwa na entitlement au masponyo wana sponyo tangu lini akakuja kwa live kuongea? Sponyo anafaa kuwa chini ufichwe kama mihadarae, eh? Lakini sponyo yeye ndio huyo ameshakuja kwa live ana ya dalili hapo dare gokune hakuna onge, huyo sio sponyo, eh? Yes, whoever feeds you control, but chini ya maji sponyos wengi watakaga hata wajulikane. Ukiona sponyo ako na dose ya kufungua kamera, my friend, finito kalas, give up. Kula haraka haraka ujitoe, uende ukioka ukirudi soko. Hiyo ita last because most of them are so fucking controlling, my friend. Hawa wanakuambiaga vaa hii, umevaa, hebu nione vile umevaa. Toa hiyo, sipendi hiyo trouser, sipendi hiyo shati, sipendi hiyo nini. We. Eh, wow, for real. Those are not usually, they don't have good intentions. Sasa huyo madhe, I don't think she had good intentions for nani. Baby girl Tavi. Huyo huyo Wewe
Nani ameitwa baby girl? Na nani?
Na fano wako hapo chini ama ni Jill Scott ama ni Suda Jill Scott.
Huyu amejiandika username Frida 01. Tuendelee. Ati sikuletea maneno mimi.
We We ama ni Jill Scott amekuja kuninio wada kukuprotect. Unajua Jill Scott ni ama akupendi wewe.
Mimi hanipendi, siwezi pendeka. Ay, ati nikome tafadhali. Mimi najaribu kurecover email imekataa.
Eh, we na usisahau nasikia tina ni Zubeda alienda kupewa unga, sio mbaya guys. Hata mimi sema kuna pewa unga.
Ai, haki ya Mungu niko na vitu mingi.
Muniite wada, unga sio mbaya wada, tumbo haijui what. Guys, you people are so mean. Yaani mtu akipewa tu kaunga hivi, eh?
Wacha nikwambie hiyo kitu mi ilinishtua. Okay, si kunishtua by the way, wacha nikwambie. Zubeida alishajitoa mapema, aliona hapa ni kama omoki, so ameamua tu
Lakini si alikuwa anunuliwe nini? Si akwe tu patient na alikuwa anunuliwe Uber yawa.
Alikuwa hata niliandika huko nikasema ala, kwani hakubaiwa Uber yenye alipromisiwa? We hey, kimemramba deadly na venye alikuwa fanatic guy. Huko nikasema hey, DCIO umerudi?
Ni network ilinisumbua.
DCI ako huko Kiptet. Ako Kapsoya.
Network ilinisumbua. Niko ushago. We Kapsoya nikifanya nini we? Kwetu si Kapsoya koma.
Au kwenyu ni wapi?
Niko ushago si mnaona? Kwa madhe.
Ushago ni kubwa wada.
Ona. Nandi Hills.
Oh, Nandi Hills.
Nandi Hills.
Oh, there's a time nilikuja hosi huko Nandi Hills. Sasa uko kwenyu ama kwako?
Niko Nandi Hills.
Kwako ama kwenyu yawa?
Kwetu. Kwetu kwangu kujamalizika huku ni kwetu. Kwangu bado na nimebakisha madirisha na milango.
And by the way guys, mjue tunaenda housewarming party kwa nani? Tunaenda housewarming party soon. Mimi nitaandika watu wazuri wale watapiga picha ya nyumba yake kwa. Oh, huyu ndo boma yenyu?
Eh, ni huku.
Hiyo ni nyumba ama ni supermarket?
Ati supermarket. Hii ni nyumba.
Hiyo nyumba yote wewe.
Aki nyumba yetu inakaa supermarket ati.
No, it's huge.
Soma.
It's gigantic. We?
Hata hii ni ndogo. Hii ni ya ushago, kuna ingine ya Eldoret ndio kubwa zaidi.
Inakaa kama mall actually. We, hii unasema ni ndogo?
Ya LD ndio kubwa zaidi. Hii ni ndogo, hii tulizaliwa hapa ni ndogo.
Yaani mko na nyumba ingine LD?
Eh,
Ala. Na si nyinyi wadosi?
hii ni ndogo hii.
Hii si mtu anapotea ama huku mnatumia over over. Mtu akiwa jikoni anapiga over over. Mom, food is ready. Tasha, wewe ushaona nyumba kubwa hivi tangu uzaliwe?
It's a five bedroom.
Amweni?
Hii ni five bedroom peke yake. Five bedrooms
Hey, wewe wenyewe ni old money yake.
only.
Wewe sasa wewe ndio rich kid. Watu wanaongea mambo ya rich kid. Sasa unaona nyinyi rich kid hata muongeaji.
We, mimi si rich kid, huku ni kwetu. Mi si rich kid, huku ni kwetu, si kwangu.
No, but hii nyumba hiyo nyumba kubwa hii inaonyesha you come from old money. Ulikuja na ile gari yako ama?
Yeah, that's true though. Si nilinunua ingine, si ndio?
Yeah, you come from old money. Old money tunaona nini? Tunaona kwa grao.
Nilinunua seven seater siku hizi, so watu wa Kahaya nimewaletea ingine.
Na hiyo gari inakaaje refu kama has?
Ni Noah.
Ah, iko na kichwa mrefu.
Yeah, hii ni Noah hii.
Na wewe, mimi kama ni wewe, ile time nikiboeka naweza kuwa nakuja kuishi hapa kwetu kwa sababu wenyu nyumba wenyu ni poa hata kushinda town.
Yeah, ndio maana nimekaa huku one month actually. Narudi Nairobi Monday.
Na kwa nini hujakuja tukuchangie ukiwa ushago na vile mtu kwa broke ushago?
Ai, mi nachangiwa na niko kwetu.
No, sisi kama fans wako jameni.
Siwezi changia tena.
Si fans tunataka ujibambe juu sasa unajua ufanye job uko home. Unajua, you know what nikwambie DCIO, maybe you don't know, but you have a lot of fans, people that love you.
Ah, ah, niko sawa.
You know that?
Yeah, that's true.
And Kunis is one of your biggest fan.
Ah, nini? That's true. And you? Na watu wengi sana.
Yes. Yeah, uko na mafans wengi sana.
I know.
You do a good job on this app. You do an amazing job. So one of these days unafaa kuja
Thank you, Ati. Hiyo ni ya dadi hiyo hiyo.
Yani nyumba, yani ni kama car park. Hizo ni magari za familia yenu nyote. Guys, mnaona kwa kina DCIO hata akikuja kuomba rent hapa si ati kwao ni kubaya. Anaweza ingekuwa mtu anaweza beba bedroom. Hiyo ni parking yenyu. Guys, mnaona msionage mtu mkadharau mtu. Ona kwa kina DCIO inakaa kama car park.
Chero, Chero, kuja tuende. Nataka tuende tusalimie makazins wangu pale chini. Tusaidie kubeba hiyo shopping iko hapo.
Yaani mnaenda kwa makazi na shopping na mimi makazi zangu hata nikiona napiga kona. Enyewe you guys are well organized wada.
Wallahi tunaenda kwa kazi.
But you come from a good family.
Ya tunaenda kwa kazini zetu, wale mama yao walikufa kwa anti yetu kwa kona vijana
Makazi wanapendana. So tupatie nini tua? Kuna ka green
wawili. Yeah. Ama hapa okay, wacha niwape katua kadogo hapa.
na siku moja ukienda Eldoret. Thank you so much. God bless you. Guys, I'm waiting to DCIO zero na anatoa tu.
Sisi huwa tunavuna majani, Hatuvuni mahindi huku, sisi ni majani.
Eh?
Wacha niwaonyeshe. So tunafanya kahawa, tunafanya kahawa.
Uh-huh.
Naona kahawa ndio hii na hizi zote ni majani. So wacha niwaonyeshe mahali majani yetu imefika.
I wish you ungepata tour ya bedroom yako.
Hii ni radio, hii ni radio ya Maadhe anapenda. Wasichana wakazi wakifua wanaekanga hapo wakisikiza.
Guys, wekeni nani big screen.
Ah, ndio hizo ndizi, ndio hizo ndizi, maavocado na mboga mboga.
We? Enyewe no wonder you are healthy because we
Hebu nizimie hii kitu.
Thank you Maldives.
Aya, thank you. Aya, nawaonyesha tu kidogo juu tunaenda.
Okay.
So majani hii yote ni majani, hii si uwanja ndege.
Na bedroom yako iko wapi wewe?
Sisi cash crop zetu ni majani.
Hiyo ni mkono yako kweli ama ni ya mtu mwingine?
Siko huko ndani.
Inakaa healthy.
Is that your hand? Hebu rudisha hiyo mkono tena hapo.
Bedroom yetu iko huko ndani huko.
Ah.
Eh,
So unatupatia, umeamua tupatie. Wow, you have Uko na healthy hands.
koma. Koma. Aya, sasa acha niwapatie mbio mbio.
Ni vile wewe ukwangi violent kwa sababu hiyo mkono wako kupatia mtu kofi.
Acha niwapatie mbio mbio.
Uko na very strong hands za kupatia mtu discipline.
Eh, squad
But you're not a violent person, si ndio?
Hizi Hizi mikono ndio hizi mikono
Geuza mkono. Wa? Hizo mkono zako haki inaweza patia mtu back to factory setting.
ndio watu Wananisumbuanga nikiwafanyia massage wataki kumove on.
Oh, no wonder hizo mkono zako ziko na power massage.
Aya, tuendelee ni
You see, hata mimi nime picked on your I get it.
Aya,
Kuni nataka anakuja home nataka I'll pay for her massage. Uje mpate massage.
sasa
Kuni, you have to experience those hands by force by fire.
Akiati. Ehe, tuendelee. Nilikuwa nafanya
Si umeona hizo hata nyinyi mmeona hizo mkono zake zinampatiaga shida akisha massage watu kama ukali wanataka
No wonder, no wonder nilisikia ati alikuwa anasema ati nini yake kinywele yake ukiguza ukifika ni, ukiguza na mikono yake na kinywele ukiipata you cannot heal easily.
No wonder. Now I get it from the hands I can tell they are signs.
hii hapa ni place
I think that's what they
hiyo.
Ehe, ndio hiyo ana point. Una point nini umeko statue?
Ni network ya ati mtu amesema tuko na tufupi tunono.
Let the fingers do the talking Owada.
Ah, aki mna uchokozi nini? Ni omundu strong.
Unaona hiyo kucha moja tu akiweka kwa mgongo, unamwaga mpaka bone marrow.
Unapona. Unapata relaxation.
Hiyo mkono moja akichua hiyo tu hivi. Eh? Eh? Akiweka tu katikati kwa spinal cord hivi hiyo imagine hiyo kamoja na akiweka zote tano, where will you be? Cloud 10. Guys, kuna mtu yote anataka ni volunteer ni nilipie massage kwa nani? Kwa DCI I'm feeling generous.
Teke teke mjivolunteer haraka haraka.
Kama kuna mtu anataka kuenjoy massage it's a weekend kwa DCIO, my friend, mmeona hizo mikono, mgo experience. Oh, huku ni Kituru, huku ni kwa, aya, ati kwa Kituru, kwa Kituru ni wapi jameni? Huko si kwa kina DCIO? Kwanza ame nini ana ya time.
Ni nini? I think ni network inaleta umbwakni.
Rosie, umesema hataki kufunguliwa chai?
Ndio tutangaze mwaka mzima. Ah, ndio Rosie anasema.
Eh?
Watu hawataki kuaibishwa.
Ala.
Nani anatangazanga mtu? Ushaiona nimetangaza mtu nimefanya massage mimi?
Okari tu.
Ouch. Yeah. Sasa unanisikia? Unanisikia ati?
Eh.
Unanisikia? Nataka nimalizie hapa juu tunatoka mahali tunaenda hata kwa anti yangu mahali tulimzika ni hapa.
Tunakusikia.
Unaona kama but kanaonekana hata hatuendi na gari tuna miguu. Yes? Eh, si tunaenda wote ama uendi? Mwambie na kama. Aya, so mahali tunaenda ni hapa tu actually, si mbali, mahali pa walking distance tunaenda wote, nitaenda na nyinyi. Sasa hapa hivi kuna kahawa pale, hizi zote ni maavocado. Avocado ni mingi, wale wanapenda avocado mnitafute kutoka Monday, nitakuwa na avocado nimezibeba. Aya, hii yote ni majani, hii yote ni majani, si uwanja ndege, na ni majani yetu hii, inaenda round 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 round, ni vile haione.
Hamkumbuki? Mimi si nilienda Nigerian TikTok and I was doing so well. You don't remember? Hamkumbuki? When all Kenyans moved to Nigerian platform and wanted a piece of what I was eating there. It is called jealousy. Oh. Wakenya mko na wivu. You can never be Nyako. You can't be me. Waweza tamani kwa umbali kukuwa Nyako. You can't be me.
The OG. Put on your boots, girl. The OG of TikTok. Guys, hakuna mtu anaweza vaa hizo boots. Hizo boots ni zangu. Eh, hivyo. Mimi ndio nimebatiziwa hizo boots. Nobody else. Ati restriction.
I used to fold my heart like a note I'd never send. Count the cracks in my ceiling till the night would end.
You are a good storyteller, yes.
Coffee gone cold on the same chair, talking myself into staying scared.
I'm a good storyteller.
But then a tiny light found a window in my chest. One deep breath turned into the next. I choose to live right here, right now. Let the love I have be the loudest sound. I've walked through the fire. I survived the rain. I'm done just getting by. I'm done with quiet pain. I choose to live and let this open heart forgive. I choose to live. Sun on the sink, dancing off a chipped glass. Your laugh in the kitchen, pulling me back.
Cecil, thank you.
Bare feet on hardwood, swaying to nothing at all. Your hand on my shoulder keeps me from the fall. Every little moment like a lantern in the dark. I feel the color rushing through my heart.
Live.
I choose to live right here.
Unakumbuka swali?
Let the love I have be the sound.
I'm sweating.
I walked through the fire. I survived the rain. I'm done just getting by. I'm done with quiet pain. I choose to live, to see the beauty in the cracks. I'm not looking back. There were days I didn't think I'd ever sing again. Oh, but here I am. Now every breath's a promise, every tear's a friend. I hold the hurt with the healing. Let them sit side by side. 'Cause breaking open is how the light gets inside. I choose to live right here, right now. Feel your arms around me. Finally say it out loud. I've walked through the fire. I survived the rain. Now joy is in the doorway, calling out my name. I choose to live, to give this fragile love a chance. So take my hand and dance. I choose to live. I choose to live. Oh, I choose to live. Oh, I choose to live.
Sorry, you want to go out? Yeah, I will also go out at some point. Guys, nilienda kuchange t-shirt. TikTok is giving me restriction because of my t-shirt. And it is too hot to put on pullover on my neck. We don't have winter here. It is summer. It is summering. I don't understand. Open. But I'm on Apple. Why are they asking me to play music on Apple? I'm already on Apple. I'm already paying money for it. Jesus.
Maybe because you're using a different
I don't know. Nani anasema limbe? Tuko na moderator hapa because mimi amtanichezea. Amtanichezea. I'm in a relationship. Na ukiniletea ujinga nitakufinya. Kila mtu achunge relationship yake. Don't wait for people to make steps in their lives and then you come around to write for them bullshit. Mimi ni ule Nyako wa kitambo. I see you. Let me be, please. Mbona hamkuandika hizo kitambo? Before I announced I have a relationship. Kuja polepole, nitakufinya. Come slowly oh. Kila mtu alime shamba yake polepole. Yangu hauwezani nayo. Please. Ujui vile nimesweat nikafika mahali nimefika hapa. Naomba tuheshimiane. Naomba tuheshimiane. And don't think everybody you see online, you can just go after them like anyhow. I'm different. Try me. I'll show you. Msilete idleness yenu hapa. I don't know why I can play some music, but some music I cannot play. I don't understand. It is redirecting me to iTunes. I don't know why. I don't need this one. Ebu, nicheze tu bila iTunes.
Open doors, no
I cannot play music on iTunes and I paid for it.
He's getting ready to tear down every wall that's been holding you up. That's been holding you up. That's been holding you up.
I don't know. I hate playing music on YouTube because you have to look for the music you want, and it is iko na Werbung. You cannot just play music. Sasa hizi ni gani? Yeah, you focus on your energy, on your strength, and how to solve your problem, forgetting there is this unseen energy that can always come for your rescue. Try one day to take your problems 100% and tell God, I cannot do this without you. I give it to you. Try that. Try that. Mimi, Kuna kesi nimeandikiwa, hii kesi nimeandikiwa na Ochot. Kuna kesi nimeandikiwa juzi ati I am a fraud to the German government. Mnajua nini? This time niliambia Mungu nimechoka. Nimechoka, chukua hii mizigo unibebe. Wewe mwenyewe unanijua. You know me, you know what I'm capable of, you know what I have done to you, you know my capacity. So God, take this cup away from me. Carry it for me. Hivyo ndio nimeacha hiyo kesi. Because you know what? I have decided to give my trust and my weakness and my doubts and my everything to the Most High. I believe I am a very good person and I have tried to be kind to people and I have tried to please God in the way that He wants us human beings to do. And I believe when you ask Him, God, come to my rescue, He will. And that is where we human, we go wrong. You know, when we get flooded with so much problems. Some of us cannot hold these problems anymore. We decide to take away our lives. Don't do that. Mungu aliyetuumba, the Most High God, who molded us into this earth, has the answers to all our problems. Oh, yes, he does. Give him a chance. I have given God a chance in my life this time round. And I promise you, he cannot disappoint me. He will not disappoint me. Because you know what? I have stopped believing on earthly, how do you say it? I don't know how to say it. But somehow, guys, somehow I have said there is a God that can rescue us when we have problems, when we have our doubts. Why not give it to God? So guys, people are going through things out here. People are going through things out here that when you hear, utasema yako ni afadhali. Watu wako na mizigo, mizigo mzito katika maisha yao hapa nje. More so, women who have children and have nobody to turn to. They are the most burdened people in the society. Take it to God. Close your windows, close your doors, go down on your knees. Say a little prayer and be genuine. Cry to God. Life begins with God and it ends with God. Life begins with the Most High and it ends with the Most High. He is our creator. And we forget to turn to God always because we are overwhelmed with everything we are going through. We get overwhelmed and we forget. We just chase the world, you know? Guys, ni muhimu kugeukia Mungu na kumwambia Mungu, hii mizigo siwezi beba, nibebe hii mzigo. Very important. I have told you, mimi nimefika a situation where I'm relying on God 100%. Na matokeo pia bado nitawaambia vile Mungu atafanya. Siendi kuchukua lawyer wowote anitetee. Wait a minute.
Hey, Yahweh.
What do you want?
Hello.
What do you want?
I want to say hi to you.
I cannot hear you. What do you want?
You cannot hear me? I want to say hi to you, Madam President.
Munamsikia huyu?
Yes. Madam President. Atis.
Munamsikia? Mi simsikii.
Kwani hamunisikii?
What do you want?
Atis.
Nimekuuliza, what do you want?
Can you hear me now?
Mafla, let me tell you something.
And let it drill in your head today. Sawa? I don't vibe with people who vibe with my enemies. Did you hear me? Did you hear me? I have helped you a few times when you were stuck. Get off my face. Shuka. Get off my face. Nimesema ushuke. Piece of shit. Ukuje kwa live yangu tena. Hebu mumtoe. Sitaki ujinga.
Ngoja, ngoja yawa.
Get off my live kabla tukosane.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Shuka. Mi hata sijui kumshukisha.
Ngoja kwanza, ngoja.
Guys, can you remove this woman from my life? Tafadhali.
Ngoja, ngoja, ngoja kwanza, Madam President, ngoja.
Wacha jiongeleshe. Moderators, can you remove this woman from my life, please? I was talking about something very important. Mi sijui kumtoa. I don't know how to remove her. Wacha nimtoe. Get off my face. Vibing with my enemies. Toka hapa. Huyu mwanamke nimemsaidia mara ngapi? Anybody that was in need and nikamsaidia, cheka na enemies wako wangu huko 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 huko. Leave me out of it. I'm not in need of friendship ya TikTok. Leave me out of it. Oh. Huyu mwanamke nimemsaidia mara ngapi hapa kwa TikTok? Anacheka cheka na watu wanataka kuniua kwa hii app. Piece of shit. Ukuje kwa live yangu tena. And I don't need friends, by the way, guys. I don't need friends. She thinks I don't see her, how she's behaving on TikTok. Na hiyo live imeisha. I was talking about God and then shetani ndio huyo, boom. You cannot talk about what you want to talk about. I was talking about God. Leo ni Sunday. Yeah, Munira. That's just how it is. Nyako is the cheapest, I don't know, podium on Kenyan TikTok where you can go get her blessings and move on with your life. Yeah. Especially this one. This one, she knows when to come around. She knows when to come around. Asikuje hapa tena. Sitaki stress. Yeah, niko na warning. Sijui ni ya nini. Yeah, they think this is alcohol. What's wrong with TikTok? This is water. Hey. They gave me a warning. I went and changed my t-shirt that I'm showing nudity. I went and changed my t-shirt. Now I'm drinking water. I am drinking alcohol. What is wrong with TikTok? If they don't want us to use this app, because Americans can do anything on this app. American TikTok, you can do anything. No warning, no nothing. Hizi zetu tumefanya nini? Niweke nini kikombe? Mi sitakunywa maji na kikombe juu ya TikTok. Nikome. Wacha wa block hiyo account like I care. It's hot. Kuna joto. Kuna joto. It's hot.
Hiyo ni fan. Kama mnasikia nini kelele, hiyo ni fan. Should I inbox you, dear? No, don't inbox me. I don't talk to people privately. What do you want from me? And by the way, guys, let me tell you something. Wacha ni reduce hii fan. Anybody or everybody that were used to reaching me on my WhatsApp or my old telephone numbers, let me tell you officially that you cannot reach me anymore privately. All my WhatsApp are deleted. They may get a new telephone line because you know what?
Das habe ich nicht ganz verstanden.
Ah, mi sikuongeleshi. I have gotten rid of those old numbers. Those numbers you guys have been used to for the past 5 years. Nimeamua kuzitoa. Juu munanizoea. I don't use those numbers anymore. I think my privacy and my security is more important than keeping contact with people. People I don't know. So I'm not reachable anymore with those old numbers. Just to let you know. I'm just letting you know. Msishangae why am I writing a message and it is not going through. I got rid of all those old numbers. You cannot reach me anymore. Yes. And there's also a reason why I'm doing that. I just want to be safe. And I don't want to be randomly getting messages from people I don't know. Yeah. That's the only way. GK Nyarugenya. Sasa. Eh? Nyamino Jack. Ojak anaendelea aje? Aje. Munira. The shipping company I used is very expensive, very unreliable. I cannot recommend it for you. I'm sorry. You will end up paying the money you've ever made your whole life to that company. Forget about it. If you want to ship anything to Kenya, look for your fellow Kenyans, ship your things. Recently, I met a very vibrant Somalian. I can give you his number. He is shipping things to Kenya. Very reliable, very respectable. I can give you, or I will post his company on my TikTok. Anybody who want to ship anything, I will post his company on my TikTok. You can get his details there. Yeah. But the first company I sent my things, I will not advise you to use it, oh, because the money I paid there, I'm still crying. I'm still crying, oh. The money I paid there was too much. And then they separated my things and they guys, I don't want to talk about that company. Nitawaharibia biashara. I don't want to talk about them. Nikiwaongelelea nitawaharibia biashara big time. I don't want that. And then it is a Somalian company. I don't want to fight with Somalians back in Kenya. I don't want that. Tuiachie tu na hapo. What I can say about them, they delivered my things safe, secure. I have all my things intact, but the price is a no for me. The price they charged me is no, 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 no. And then they promised to deliver my things. They promised to deliver my things in 5 to 7 days. I ended up receiving my things after 1 month, 1 month and weeks. Yeah, but there was no discount. I still had to pay the amount, the stipulated amount. So I don't know. I'd rather just ship my things with water. Hey, English. How do you say that? Water.
There is air, and there is I had no idea. Sea, yeah. I'd rather pay less and wait 3 months for my things. And guys, shipping things to Kenya is now the easiest. If you want to do business, you can do business in Kenya if you want. Yeah. If you want to buy clothes in Europe and send them to Africa, very easy. It is very easy. You just need to look for the right person to help you transport your goods to Kenya. So I think it is a very good gateway kwa wale watu wanataka kufanya second hand business. Hizi vitu wazungu walikuwanga wakitupa kwa street, they don't do that anymore. The system was changed, but still there is a way you can still pick those second hand things and send them to Africa. It is a very good business. Kama hamjui, it is a very good business. You can go to eBay. Nowadays, these people, they sell their things on eBay. Go to eBay. You can get second-hand things there and send them to Africa. The business is booming, especially people dealing with goods from the UK, ex-UK. I don't know about ex-Germany, but ex-UK is doing so well if you are based in Europe. That is business most of you must consider because iko na pesa, iko na do. Okay? For me, I'm not doing it. For me, I was just I'm in the UK na ni anataka tushikane tufanye. You must have capital. You must have capital. Yeah, namuona C5 namuona. Nimemute simski. You cannot just go popping on people's lives like that. You don't do that. It is like going to somebody's house without invitation. Eh? And you know what? I'm going to block her. Let me block her now because she's joking. I've told her to leave me alone. She don't want to leave me alone. Let me block her. Hawa ndio destiny hawa ni watu wa kuiba destiny ya watu. Hawa ni wale wa kuiba destiny za watu. Acha ni block. Block, confirm, blocked. Kuja kuni friend request tena. Yeah, hawa ni monitoring spirits kwa TikTok. Watu wanajifanya wanakupenda, kumbe wanataka kukua wewe. Nijikute. Kila mtu ang'ang'ane na hali yake na huko.
Yes, Lilian, ongeza volume. Hii takataka si nilisikia nilimwona akicheka na sijui Buruburu police kwa comment section. And she thinks it's funny. Somebody threatening kuua mtu. She thinks it's funny. Ati he he he. Ati Buruburu polisi ananisalimia. Ehe. I'm like, really? Is this woman normal? And she's coming to me, to my account. Hey, Kenyans, you never stop to amaze me. Oh. You don't stop. Sasa alikuwa anakuja hapa kufanya nini? Ni nini yake imepotea? Amekuja kutafuta hapa. Amekuja kutafuta nini hapa kwangu? And you guys, there are people who think on this app that we are very ignorant. Huyu mama anafikiringi watu wako ignorant. And you know what? She's a very good actress on this app. These are people who act that they are the dumbest of the dumbest. These kind of people are the most intelligent on this app because they know the most intelligent content creators on this app. Number one is Cindy. Cindy is intelligent than all of us on this app because she will get what she want any day, anytime. Number two, Mafla. Hawa watu sio wajinga. We ndio mjinga when you think they are low class content creators. We ndio mjinga. These are people who know how to play the game on this app and get what they want. And still they will behave like they have nothing. Every day they have nothing. Point out a few. Nyinyi kaeni hapo mkifikiri watu ni wajinga. Ah, wanajua kupima watu akili. Ni ma use and dump. Use and dump. Use dump. Hivyo ndio wako. Hadi presda. Presda kuma yako. Uniite presda tena. Guok. Wacheni nikunywe juice. Juzi nimesikia girlfriend yangu akisema guok. Ah, anawatch TV, hataki stori zangu. Baby, are you there? Are you bored? Can you, baby, baby, are you listening? I'm going to put you loud. I want you to say guok, okay? Can you say guok? Say guok. You know what it means? Do you know what it means? Ah, she knows what it means. Where did you get that? Takataka. Anajua takataka, ati takataka guok. Are those the common words you hear on Kenyan TikTok?
Which one again? She knows takataka. Takataka. Oh my God. Kenyans. Tunafundisha foreigners tabia mbaya hivi. Jana alikuwa na Ah. Guys, aya tukue careful yale maneno tunasema kwa hii app. Eh? Tunajulikana sasa worldwide kwa matusi. Yeah, we have gone international now with our matusi. Amesema bana. Goodness. Okay, baby, I'm going to end the live. I want to go out. I want to go outside. Yeah. I don't want to be analyzed. That is my problem. You know, the more I go on and on and on, then the analyzers, because they are recording everything I'm saying. Yeah, the more I go on and on, the more they get what to analyze, which I'm avoiding. Yeah. And it is I don't like this idea of people recording me and going to put it on their lives and talk about me. I don't like it. So it kills the morale of talking more and more, you know. So I'd rather save myself by talking less and putting off the camera. It's better. Yeah. Anyway, guys, that's the reason why I don't want to go on and on. You know, because the longer you stay online, the more I'll find myself talking bullshit, things that were not meant for the day. So I'd rather just say adios, amigos. Eh? Let me save work. Let me save analyzer the day. Sipendi, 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 sipendi mtu kunirecord alafu anaenda ana guys, kwaherini. You have a happy Sunday. Kwaherini. TikTok imeharibika, imeisha. Bye bye.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.